أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, mpendwa mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, napenda sana kukukaribisha katika kipindi chetu cha Binti wa Kiislam kinachomshamil binti wa Kiislam kidini na kijamii. Tafadhali kuwa nasi upate ujuzi zaidi. Insha Allah kipindi cha leo hichi kitaongozwa na mtangazaji wenu mimi Binti Zakwani, nikiwa na wageni tofauti, wageni adhim kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini kabla ya kuwaleta kukaribishani, napenda kuwakumbusha msisahau kusubscribe, kulike na kushare, upate na watu wengine pia kufaidika. Na ukiwa unaoni lolote, swali, mnaweza kutuwekea hapo chini katika comment, tuweze kuzifanyia kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo insha Allah tutaogelea katika suala zima la matumizi ya simu kwa binti wa Kiislamu. Lakini kabla ya kuendelea na mada yetu, nipende kuwakaribisha wageni wetu waweze kuwasalimia na kujitambulisha insha Allah. Tafadhalna al-ukht.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipatia fursa ya kuwa nawe katika kipindi chako cha leo cha kuchangia lolote au kuongea lolote katika mada yako uliyoiandaa. Kwa majina naita Sumaiya Suleiman Seif Al-Hafsia, nitakuwa nanyi katika kipindi cha leo. Asanteni.
Shukran, karibu. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kabla ya kuanza kujitambulisha, napenda kuchukua fursa hii ya kukushukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii adhimu. Kwa majina naitwa Miza binti Uthman bin Khamis. Nipo hapa nikishirikiana na maukti wenzangu katika kufikisha ujumbe kwa mabinti wenzetu waliokuwepo katika jamii.
Naam.
Na tupo hapa kuwafikishia yale ambayo tumejifunza kwa mashehe wetu mbalimbali na pia katika vitabu mbalimbali. Lengo tu ni kuondokewa na masuhulia adhimu kama alivyosema Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'i wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa hiyo kuondoka na dhima hii tumeamua kuwakumbusha wenzetu katika jamii ili tuje kupata la kujibu siku ya Kiyama insha Allah.
Insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd. Nashukuru kwa leo nipo nawe ndugu mtangazaji katika kipindi chako adhimu Binti wa Kiislam. Kwa majina anaitwa Mariam binti Amar bin Hamad Al-Farisia. Shukran.
Insha Allah, karibuni sana. Naam, kama tulivyotangulia kusema kwamba leo insha Allah tutaangalia suala la matumizi ya simu kwa binti wa Kiislamu. Hiki ni kifaa ambacho kimeenea sana katika jamii zetu. Humkuti mtoto, kijana, mwanamke, mtu mzima, lakini watu wote wanatumia kifaa hiki. Labda maukti mnaweza kutuambia sasa simu ni kitu gani yani?
Simu ni kile kifaa ambacho tunakitumia kwa ajili ya kupata mawasiliano mbalimbali. Tunapata taarifa za kijamii, taarifa za kisiasa, za kiuchumi. Pia tunapata mawasiliano kwa haraka na tunapata habari kwa wepesi, yani kiasi ambacho ndani ya dakika moja au nusu saa au yani lisali moja unaweza ukajua habari zinazoendelea duniani kote, dunia nzima.
Ndiyo.
Wakati hapo zamani ilikuwa yani hamna hichi kifaa, na ilikuwa watu wakipata tabu kufikisha hizi habari.
Kama ilikuwa hamna kifaa hiki na wanafikishiana habari, labda ilikuwa wanatumia kitu gani kufikishiana habari?
Walikuwa wakitumia barua za posta.
Naam, barua za posta.
Yani mtu anaandika barua anapeleka yani, lakini ilikuwa inatumia muda. Unakuta mtu mwezi mzima au wiki mbili zinapita kafiliwa na mzazi wake au kafiliwa na mtoto wake au kuna majanga yametokea katika nchi yake, yeye hajui nini kinaendelea.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi ndani ya nusu saa, ndani ya sekunde tu unapata taarifa zote zinazoenea.
Naam. Kama mnasema hiki ni kifaa ambacho kinatumika katika mawasiliano, labda maukti mnaweza kutuambia umran muliq, yani umri gani unaomnasib binti wa Kiislamu kuweza kuanza kutumia kifaa hiki yani?
Naam. Hakikatan kama ulivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba kifaa hichi wanatumia watoto, vijana, wazee, kila umri.
Ndiyo.
Kiukweli hamna umri maalum, na hasa tukiangalia jamii yetu sasa hivi Kwamba jamii sasa hivi imejiweka mbali na sheria za Kiislamu, haifuati Qur'ani wala sunna ambazo amekuja nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Na tukija katika jamii tukiona kuna familia ambazo zipo janibi tofauti tofauti.
Naam.
Kuna familia ambayo wamejiwekea kwamba mila na desturi zao binti hawezi kutumia simu akiwepo kwa wazazi wake mpaka atakapofika katika marhala nyingine.
Hayati zaujia.
Yani akishakupata shariku hayati yani.
Naam, atakapofika marhala ya huko ndo hapo ataruhusika kutumia simu.
Ndio.
Lakini tukirudi katika janibi ya pili, familia ambayo wamejiwekea mila na desturi zao kwamba mtoto atakapofika tu umri wa miaka 15 tuseme mpaka 25 ambao wenyewe wanaita age za ewa.
The teenagers, yani sinu almurahaqa, kufuata mila za wagharb, yani wazungu yani.
Naam. Naam. Hasa familia hii imejiwekea kwamba umri wapo lazima binti awe anatumia hichi kifaa.
Kwa kisingizio gani labda, kwa nini wanasema hivyo?
Naam, kisingizio chao kikubwa kwamba binti imsaidie katika masomo tuseme.
Naam.
Lakini tukiangalia nadharia hii sio sahihi. Kwa sababu tukiangalia katika mujtamaa wetu sasa hivi kuna madoktora, maprofesa na maatiba tofauti tofauti, na watu wamefikia katika marhala kubwa sana.
Ndio.
Na tukiwaulizia kuhusu historia zao hawakuwa wakitumia simu katika umri wetu huwa, umri kama huwa hapa.
Naam.
Naam.
Sasa labda kama nitaweza kuuliza maukhti, wewe mwenyewe kama mama wa mustakbal, mama wa baadaye, wewe mwenyewe utakuja kumpa simu binti yako akiwa na umri gani?
Insha Allah, yani kiupande wangu nikija kuwa mama mustakbal, sitaweza kumwachia tu mtoto wangu simu, isipokuwa nitamwangalia, je, mtoto wangu anastahiki kutumia hichi kifaa? Anao uwezo wa kukitumia kifaa hichi?
Ndio.
Anaweza, ana maarifa yoyote katika hichi? Manake unakuta katika age hizi hapa zilizotajwa, mtoto anakuwa bado yuko katika akili yake, yuko katika kucheza sana.
Ndio, inakuwa tofauti mtoto na mtu mzima, kwa sababu age hizi watoto sana wanakuwa akili zao zimemiliki katika upande wa ucheza ucheza tu, yani tofauti na mtu mzima ambaye utampa kitu ambaye anajua mimi natumia hiki katika umuhimu gani na kitu fulani cha muhimu yani.
Sasa ni kweli unakuta baadaye mtoto anakuja kupata madhara kupitia simu.
Sasa labda mnaweza kututajia faida na madhara ya kifaa hiki, Ukhti Sumaya?
Naam, asante. Kama tunavyojua kwa kila kitu kina faida na hasara, na katika kwenye matumizi ya simu kuna faida na hasara zake. Naweza zikawa hasara ziko nyingi kuliko hata faida yenyewe.
Ndio.
Tukiangalia kwenye faida, kama alivyotangulia Ukhti Mariam amesema kuwa tunapata mawasiliano ya haraka, na kama tunavyojua sasa hivi dunia imekuwa ndogo sana kiasi cha kwamba mtu anaweza kaimiliki dunia kwenye mkono.
Yani wanachoita utandawazi, yani globalization.
Tunapata mawasiliano ya haraka tofauti na zamani. Zamani kwa tunachukua muda mrefu kupata mawasiliano, huu sasa hivi ni maendeleo.
Ndio.
Na pia tukiangalia katika upande wa hasara, hasara hususan kwa binti hasa wa Kiislamu. Hii simu imekuja, hatutumii simu kama simu tu, tunaangalia nini kinatumika ndani ya simu. Tukielewa ndani ya simu kuna application nyingi zimeanzishwa, yani wanaita mitandao ya kijamii. Na tukiangalia hii mitandao ya kijamii asili yake haikuanzishwa na Waislamu, bali imeletwa na makafiri kuja kupiga vita huu Uislamu.
Naam.
Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, sadaqa Allahu alazim.
Naam.
Hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka pale mtakapofuata mila zao.
Yani turudi tena katika dini zao, kuturudisha katika enzi za ujahilia. Ndio maana wanaleta apps kama hizi, watu kuwaondosha katika ibadat na kuwarejesha katika ujahilia, yani kuwapotosha yani.
Naam, tukiangalia kwa hizi app binti wa Kiislamu anazitumia ni app nyingi sana, kuna Instagram, WhatsApp, Snapchat, TikTok na nyingine, au sio maukhti, mnazijua nadhani.
Ndio.
Kwa binti anaposti picha zake, picha zile sio kama anaposti labda yuko kajifunika, nakuta anaposti anaonyesha nywele zake, anaonyesha sura zake, anaonyesha mwili wake. Na kama tunavyojua kuwa mwili wa binti wa Kiislamu ni fitna, ni aura.
Ndio. Naam.
Hapa ni madhara kwake, madhara kwake yeye, madhara kwa familia yake na madhara pia kwa Uislamu. Tukiangalia nafsi yake kama yeye ameshusha hadhi yake kama binti.
Hadhi yake
Yeye mwenyewe, naam.
Tukiangalia familia ameshusha hadhi ya familia yake, na tukiangalia kwenye Uislamu ametoka nje ya kanuni na sheria za Uislamu.
Naam, inshallah.
Na tukiangalia katika madhara mengine, kama tunavyojua kuwa binti mathalan alikuwa ameshapangilia tayari mustakabali wake vizuri, kwa yeye atakuwa nani, labda atakuwa anataka kufanya hichi baadaye, lakini baada tu ya kuanza kutumia hii simu amekuwa amepoteza kabisa malengo yake. Mathalan amepata marafiki wabaya, ameanza kupata vishawishi, kwanza kuongea na watu wasiowajua tofauti tofauti.
Naam, vishawishi vibaya, ndio.
Na mathalan ukimwambia binti labda asitumie kwa muda sasa hivi, asri yetu ya sasa hivi, naweza kaambiwa binti wewe ni mshamba, uko nyuma ya maendeleo.
Ndio.
ni mshamba
Naam.
Tukawa tunavyoambiwa binti, au sivyo?
Ndio.
kweli.
Na katika
Na hapo ndo unaweza ukakuta kwamba mtoto labda yeye mwenyewe hatumii simu au wazazi wake hawajamruhusu, lakini Kutokana na vishawishi vibaya, mfano labda marafiki au vitu kama hivyo, unamkuta mtoto anatumia simu kisiri, na haya yapo tele, yanatokea sana.
Ndiyo kweli, hiyo ni mifano hai ambayo inatupitia kila siku.
Natokea sana katika jamii.
Ndio.
Na katika madhara mengine pia tunakuta binti anapoteza muda wake, muda ambao yeye alitakiwa labda asome Qur'ani, afanye adhkar au afanye mambo yake mengine ya kumfikisha mbali katika maisha yake, anapoteza muda mrefu sana katika kutumia simu.
Ndio.
Haya ni madhara, au sio jamani?
Ndio.
Naam,
Kwa hiyo
Ni kweli
kweli.
nasaha zangu kwa mabinti kuwa tuangalie hii simu kwenye mambo mazuri na tusimili sana kwenye mambo mabaya.
Naam. Shukran sana. Sasa maukti, labda mnaweza mkatuachia mwisho ushauri na nasaha za kumpa binti wa Kiislamu na yeye aweze kuongoka inshallah.
Naam. Kwa upande wangu mimi nasaha zangu nazipeleka kwa wazazi kwanza, kwamba mzazi atakapoamua kumpa mwanawe kile kifaa kama tulivyosema mwanzo, alivyotangulia kusema Ukhti Mariam, kwamba hatompa mtoto wake simu mpaka amuone kashajielewa tayari na anajua ni lengo gani la kutumia kile kifaa.
Ndio. Ndio.
kutumia simu
Kwa hiyo mzazi ndo ashaamua kumpa simu tayari atumie, lazima awe anampangia yule mtoto wake
Naam, yani asimwachie moja kwa moja.
na amwekee kanuni na sheria ambazo azifuate. Kwanza, muda gani atatumia kile kifaa, na tukiangalia binti katika umri hapa lazima atakuwa anasoma.
Ndio.
Muda gani atumie kifaa na muda gani wa kufuatilia masomo yake, muda wa ibada, na pia muda gani atawasaidia wazazi kazi nyumbani kama hivyo.
Ndio.
Na pia kwa kuchangia kwa kupa nasaha kwa washauri wa wazazi pamoja na mabinti, tukianza na wazazi, mzazi awe anashughulikia sana hii simu ya binti yake. Nini anafanya kwenye simu?
Ndio.
Kama tunavyojua sasa hivi matatizo mengi yanatufika kwenye simu, yanafanyika mingi.
sana
Napatikana wizi katika simu, napatikana ubakaji katika simu na udhalilishaji, napatikana kuua pia katika simu.
Sana.
Kama walivyotutangulia wenzetu, wametangulia sana kwenye hili, kwa wanaweza kumdhibiti mtoto wao kuanzia miaka 18 kwenda chini kwa kutumia app zinazoitwa Parents Control.
Ndio. Ndio.
Mzazi anaweza kumdhibiti mtoto wake kwenye kutumia simu, kitu gani atumie, kitu gani asitumie, muda gani atumie, muda gani asitumie na mengine. Lakini pia nasaha zangu kwa mabinti kuwa tuangalie sana nafsi zetu, kwa sababu sisi ndio tunaharibikiwa kuliko hata watu wengine.
Naam,
Ndio.
Kuwa binti mathalan imemwingilia message au namba mpya katika simu, asiwe na pupa kutaka kuirudisha ile message au kutaka kujua nani kampigia au nani
sana kweli.
Ndio.
kamtumia ile message. Aangalie kwanza, asiwe na haraka ya kutaka kujua. Mathalan imetokezea akapokea, ni bahati mbaya tunachukulia. Kapokea akasikia sauti ambayo haijui, basi asiendeleze yale maneno na kutaka kujua yule ni nani au vipi mpaka atakapojielezea yeye kama yeye.
Ndio.
Ni kweli ukisomea unayosema, manake kuna kisa kimoja ambacho kisa hakiki kimetokezea. Ni binti wa Kiislamu ambaye ilimwingilia namba mpya katika simu yake.
Naam.
Kama anavyosema, hakutaka kuiwacha yeye. Yeye alitaka kuendelea kujua ni nani anaongea naye. Akaendeleza kurudisha zile message, kupigiwa, kuongea naye.
Naam, naam.
Yule ile namba ilikuwa ni kijana, yani ni mwanamume, hakuwa mwanamke.
Naam.
Wakaendelea kutaaraf baadhi ya masiku. Siku hiyo wakataka sasa waonane hasa wapate kujuana vizuri. Wakaekeana muda kukutana na sehemu ya kwenda kukutana.
Subhanallah.
Binti wa kike akatoka kwao ili kwenda kuonana na yule ambaye aliyekuwa akiongea naye kwenye simu. Hajui ana lengo gani. Lakini kufika kule yule mwanaume alikuwa yani si mtu mzuri, alikuwa ni jambazi.
Subhanallah.
Baada ya kufika binti yule, kilichomtokezea subhanallah, huzuni, aliuliwa.
Naam.
Inna
La ilaha illallah.
Subhanallah, angalieni yani madhara tunayopata.
lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mtihani wa subhanallah.
Naam, ndio yanatokea mambo haya tofauti tofauti, lakini pia ndo tunarejea tena kusema kwamba hiki kifaa, yani simu, endapo mtu atakitumia katika kheri, basi kitamuongoza katika kheri, na pia akikitumia katika shari kitampeleka katika shari, kwa sababu hakijaelemea katika upande mmoja, tuseme kheri tupu au shari tupu, kwa sababu vipo vitu vingine, mfano zipo apps ambazo mwanadamu anaweza akaweka, kila anapoiwasha simu yake inakuja aya Qur'ania inamkumbusha kusoma Qur'ani.
Katika shari
Mara ngapi kwa siku mtu anawasha simu na kuizima? Mara nyingi.
Mara nyingi.
mara nyingi kafika mbali.
Kafika wapi mtu kama huyu? Hapo mbali na pale ambapo atakaa peke yake na msahafu wake na Mola wake kusoma ayat Qur'ania. Hapa ndo tunaonesha kwamba kheri zipo, na hata zipo apps nyingine ambazo kila akifungua simu inamkumbusha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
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 Anafika wapi mtu kama huyu? Lakini endapo mtu atajikita na mambo ya TikTok na Instagram na mambo mengine, naudhu billahi minal halak. Naam, maukti, shukran sana kwa ushirikiano wenu. Mpendwa mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, hapa leo tumefika hamati ya kipindi chetu na tunatumai kuwa mumefaidika sana. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu na mabinti wa Kiislamu wote tuwe khaira ummatin ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na bila kusahau, usisahau kusubscribe, kulike na kushare upate kuona vipindi vijavyo na ufaidike zaidi na zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.